Mwana HAS_BILLION unaambiwa Kajala na meneja wa Harmonize, meneja ambaye wengi wanamuita meneja mkuu, jembe ni jembe, hakuna noma kabisa kati yao. Na of course amethibitisha haya yote Kajala, ameweza kuweka wazi na kuonesha ni kwa namna gani ambavyo yuko pisi kabisa na jembe ni jembe. Labda huenda wewe ulihisi baada ya Kajala kujiondoa kwenye maisha ya Harmonize, basi hatakuwa karibu kabisa na familia ya Konde Gang. Mambo yako tofauti kidogo, na niko tayari pia kujuza ambacho Kajala amekifanya kwa ajili ya Jembe ni Jembe. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HBTV, hakikisha tumesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele, na kisha naomba mimi pia nikusogeze faster kwenye history. Kajala mwana HAS_BILLION ameenda mbali na ameenda mbali nje ya kile ambacho wengi tulikuwa maybe tunafikiria. Baada ya kujiengua na kujitoa kwenye maisha ya Konde, Kajala ameamua kujisogeza kwenye maisha ya meneja wa Konde ambaye nadhani tokea mwanzo tunafahamu ya kwamba walikuwa karibu. Achana na yale ambayo wameyazungumza wadau ambao wameamua kumshambulia. No, ninamaanisha yale ambayo ameyaandika kwa wema kwa ajili ya meneja wa Konde. Ameiposti picha ya Jembe ni Jembe. Baada ya kuiposti akaona itoshi, akaandika na ujumbe mzuri kwa ajili ya Jembe ni Jembe. Baadaye nikazisoma komenti za wasiopenda alichokifanya, ilikuwa ni hatari kwa kweli. Lakini kwa upande wa Kajala alichokifanya, ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi, nikusomee kama ambavyo pia yeye mwenyewe ameweza kuandika. Anakwambia, happy birthday boss, happy birthday boss, nakutakia maisha mema na yenye baraka tele kwa kweli. Akaachia pia katika emoji ka love, ka emoji ambako wadada wengi wanapenda wakatumia sana. Nadhani pia hata miongoni mwa warembo wangu ambao niko nao hapa ofisini, anaitwa Sara, anakatumiaga sana kwa marafiki zake. Ka emoji mtu anacheka halafu kana makopa mengi. Then baadaye nikazisoma pia comment za wadau ambao wamejitokeza na wao na kuamua kutoa pia ya moyoni. By the way, ninayo comment ya mrembo Flora Waziri anasema hivi: haya mama, usitupotezee tu meneja wetu kama Konde. Emmanuel ananiambia hakika Mungu amlinde tu, maana alipo Kajala mambo huvurugika. Amekuja jembe ni jembe mwenyewe. And this was a comment I wanted by the way. Jembe akasema, thank you madam, be blessed too. Asante sana madam, na Mwenyezi Mungu akubariki. Akaja Perandi akamjibu Jembe ni Jembe kulingana na hii comment. Akasema hivi, Jembe ni Jembe, Kajala atakunyemelea huyo. Anataka pesa na renji tena kutoka kwako. Ametoka kwa Harmonize, sasa hivi huku ni huku tu, tutakunyonga usije ukathubutu. Okay. Ni message ya utani by the way, amecheka. So message ya utani. Amekuja Nizo anasema makubwa. Jembe ni jembe. Na mtu mwingine akasema mganga tunaye, athubutu aone. Kwa kweli atakojoa sigara safari hii. Message ni nyingi, watu wanazungumza vingi. Mimi kazi yangu ni moja tu, kukupitisha kwenye zile update ambazo nakuwa nimezipokea. By the way, Kajala na Jembe ni Jembe fresh tu, hawana tatizo. Kama ulivyoona hawana shida.
Unaambiwa ishi vizuri na watu, Mungu yuko mbali.
Kabisa.
Sema Sofa ameshika nini? Mbona anashika sana mfuko?
Mwenzangu.
Ya hapo inaonekana kama umeletewa nani? Hii umeletewa na mtu, hii umeletewa haki ya Mungu.
Yaani mimi chakula cha 19,000 ni sijui 20,000 nishindwe.
Yaani swala yaani mimi nakujua wewe.
Huyu mimi mwanangu sana, yani mwanangu sana, sijui nikwambie nini.
Mshikaji kabisa.
Yaani katika watu wa mjini nikisema wamepiga push, huyu ndo mmoja wapo.
Au ndo hata ile ya followers 300 ilikuwa ni kweli Sofa?
Masuala ya followers wewe na afu huyu muongo, afu wewe.
Ah, usikatae, ongea. Muongo nini? Oya, mtoto nimemposti video moja. Ameamka asubuhi, haki ya Mungu, followers 11,000.
Akaenda.
Uongo.
Sema ana nyota kali.
Wewe unamsikia?
Yaani huyu mtoto yani uhalisia.
Wale watu wenye nyota zao.
Yaani huyu alikuwa hayupo mitandaoni kitambo hicho. Unaelewa? Watu wengi walikuwa wamfahamu kwa sababu alikuwa haipo mitandaoni. Sasa sisi ndio making wa hizi ma mitandao. Nikamwambia mdogo wangu, wewe appearance yako tu. Kaa hapa. Nikamwambia wewe unaenda. Amesikia nimemposti video hii.
Moja.
Sikia.
Alikuwa kama anamnyoa mtu.
Huyu
Akaenda.
Kesho yake video nani nini kama vile Zuchu katambulishwa mwanangu.
anazi
Kama 11 followers yake ya Mungu nyota.
Teka Zuchu katambulisha.
wewe ngoja nikwambie.
Hiyo 11,000 imekaje Sophie?
Hebu ngoja kwanza.
Ngoja. Haya wewe followers wako walikujaje?
Wewe hebu kata kata.
Hakuna cha kukata hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwanza Cutting, mbona Sophie huu maarufu umekuwa ni mkubwa sana? Ana kitu gani cha tofauti na wengine?
Muulize kwanza, mimi ndo nimempeleka mjini mtoto. Wewe nimempeleka mjini.
Ameanza. Ndio maana mimi sitaki kuja hapa.
Mimi nimempeleka mjini, sikia nikwambie, huyu mtoto amekuja hapa ana followers 300.
300 300.
300
Sophie tuambie ukweli.
Wewe
sema kiukweli mtoto nyota yake kali na nilimpeleka kwa mganga wangu.
Sophie tuambie.
Wewe ndio mlichonitia hapa kaka.
Hebu achana nayo mambo.
Masuala ya mganga saizi.
Basi ni maana nakutania bwana.
Huyu ana kuna vitu vyake. Labda yeye ndo ananiroga, niwe nakuja hapa kama toi lake. Ila mimi kusema masuala ya mganga hapana.
Hujawahi kwenda kabisa.
Siwezi, no.
Ungemnasa Konde akaonekana kwenye, ukaonekana kwenye video eti angemnasa kweli kama endi huko?
Ngoja afu acheni hizo mambo.
Hamna bwana.
Kumnasa ni mimi si video za uchawi unakujaje na kumroga mtu ili ufanye naye kazi.
Kazi yake.
Sasa kihivyo si wangeroga watu wengi ndugu yangu.
Kawaida bwana. Si ndio?
Au wewe unatoroga.
Hapo
Au kuna nyota zingine zinaenda?
kwenye kuloga hapo nimetania bwana mwanangu mwenyewe, usimaindi. Maana namjua baada ya interview utasikia.
Afu kama amemind, kama amemind.
Wakianza kumtukana utasikia huko, Master nilikwambia, unaona sasa hivi wananiambia mimi mchawi. Huyu mtoto sio mchawi jamani, mtoto kanyooka. Kama mtu anataka kumuoa muoe.
Mimi nasema hivi.
Hapo hana tabia mbaya, huyu mtoto kanyooka, yani wife material. Sasa unataka kuna kamera mbele wewe pala.
Wife material.
Hii.
Master interview mimi sitaki.
Okay, Sophie ngoja.
Interview kama ndio mmekuwa kuna kitu mmetumia au akili zenu za kawaida?
Ngoja.
Hii interview kama majadiliano ya nini?
Uwezo. No, sasa si story tu yani kabla ya maswali yetu.
Kiukweli Sophie, mimi niwe mkweli, imeingia simu yako akaniambia anapiga hapa Sophie wameloa.
Hapana, we subiri kwanza. Huyu ana mchezo wa makamera, afu mimi sitaki.
Mimi
Anategeshea.
tule basi sasa.
Kwa sasa hivi mimi no, wewe huu mfuko wewe.
Sophie, mbona unashikilia sana?
Hapa nitoke hapa nimekuja hapa huwa ni wewe twende tukafanye kazi. Kama unashutiwa mali mimi nifanye mambo yangu mengine.
Nakunyoa sasa hivi, nakunyoa sema nini kuku?
Umekuja kunyoa pia.
Nimekuja kunywa kesho na safari.
Aliniambia sasa.
Cutting Master na wewe ukaribu wenu ukoje?
Huyu mimi mwanangu sana, yani mwanangu sana, sijui nikwambie nini.
Mshikaji kabisa.
Yani katika watu wa mjini nikisema wamepiga push, huyu ndo mmoja wapo.
Au ndo hata ile ya followers 300 ilikuwa ni kweli Sophie?
Masuala ya followers wewe na afu huyu muongo, afu wewe.
Usikatae, ongea. Muongo nini? Oya, mtoto nimemposti video moja. Ameamka asubuhi haki ya Mungu followers 11,000.
Akaenda.
Uongo.
Wewe unamsikia?
Sema ana nyota kali. Yaani huyu mtoto yani uhalisia.
Wale watu wenye nyota zao.
Yaani huyu alikuwa hayupo mitandaoni kitambo hicho. Unaelewa? Watu wengi walikuwa wamfahamu kwa sababu alikuwa haipo mitandaoni. Sasa sisi ndio making wa hizi ma mitandao. Nikamwambia mdogo wangu, wewe appearance yako tu. Kaa hapa. Nikamwambia wewe unaenda. Amesikia nimemposti video hii.
Moja.
Sikia.
Alikuwa kama anamnyoa mtu.
Huyu
Akaenda.
Kesho yake video nani nini kama vile Zuchu katambulishwa mwanangu.
anazi
Kama 11 followers yake ya Mungu nyota.
Teka Zuchu katambulisha.
wewe ngoja nikwambie.
Hiyo 11,000 imekaje Sophie?
Hebu ngoja kwanza.
Ngoja. Haya wewe followers wako walikujaje?
Wewe hebu kata kata.
Hakuna cha kukata hapa. Walikujaje followers wako? Ongea, haya ongea.
Sikiliza kwanza.
Ngoja tumsikilize na Sophie.
Sikiliza. Ujue ngoja nikwambie. Mimi sasa hivi
Inaonekana ni kweli. Inawezekana ni kweli.
no.
Hiyo ni live.
Ngoja.
Yeye anajua. Hapa baadaye ataniambia ujue. Mimi nitaambia kwenye interview umekataa kama mimi sijakupa umaarufu, sijakupa ustawa.
11,000 siku moja.
Sasa atanifuata baadaye utasikia mwanangu bana, wewe si mwanangu wewe.
Na kukubali.
Kubali kwanza, kubali mbele za watu.
Siwezi wewe mimi umesikia, ngoja nikwambie. Mimi interview sitafanya, afu nitaboreka. Kama kuna vya kuzungumza vingine hamna, basi.
Sophie, ngoja.
Serious.
Aya, tuko
Ngoja tupige naye sasa story.
Serious.
serious, tuko serious mwana.
Mimi sasa hivi mimi nina mambo yangu ya kufanya mengi tu. Sawa.
Niambie mwana.
Kwa hiyo tukija hapa tukianza, wewe umekuja kumhoji huyu, umekuja kunihoji mimi.
Haya basi poa.
Of course nilikuwa napiga story na Cutting, lakini sumeingia
Sasa story kama vile kijiwenongwa tu.
Ndio nasema hivi, mimi huyu.
Haya bwana, bwana Sophie amekuja leo kunyoa. Mtoto wangu kashapendeza saizi hapa kama unavyomuona kwanza.
kang'aa.
Mimi nikwambia mimi subiri.
Uzurungi uzurungi mtoto kawaka. Sasa
Tulia.
Zamu ya Sophie.
Naenda stop kwa step. Maana baba unaongea si umetumia kilevi gani mwanangu? Maana leo kama umepewa mic utangaze tangazo.
Haya basi.
Maana anafanya kuishikilia.
Au Sophie tumwachie, hebu tumwachie mic.
Maana mpaka anafanya kuing'ang'ania hivi.
Basi ngoja mimi nikuachie niwe nakushikia mic.
Shika shika wewe ndo kaza.
Sawa. Sophie, hebu tufahamishe ukaribu wako na Cutting ukoje, kwa sababu mimi kiukweli nilikuwa napiga naye stories za mastaa, ananiambia hapa ni nyumbani kwao, alafu ghafla simu ikaita, sijui hata amesolve vipi, amesolve sijui best friends, sijui wife.
Nimemzee Busevo, huyo ni Sophie ameloa bro. Wife naye mke bro.
Wewe tena jana.
Okay, sawa, umeona?
Yaani nyewe tu serious.
Huo ukaribu wako na Cutting Master ukoje?
Jibu swali.
Yaani Mungu wangu.
Ukaribu wako na katika
Ukaribu wako na Cutting Master ukoje?
Mimi mwanangu sana nikikwambia mwanangu, yani ile kinoma noma, yani wa shida na raha. Mimi mwenzako ninaweza kuamka usiku kati ni 1 2 3. Yaani muda wote mimi simu yangu anaipokea.
Hajari yani haogopi labda mke akahisi vingine.
Atanisikiliza nikiwa kwenye hali gani. Sawa.
Yani labda anaweza kapiga saa 8 ya usiku afu uko na wife.
sasa kama mtu ambaye hudate naye hata akipiga saa 9 usiku una ujasiri wa kupokea, lakini mtu ambaye una date naye hata kwa bahati mbaya akapiga mchana huwezi kupokea kama iko hivyo.
Moyo lazima ushtuke.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.